Inna hadhihi dawlati almubaraka, hakika si vinginevyo daula hii yenye baraka, almamlakatu alarabiyati saudiya harasaha Allah, ambaye ni nchi ya mamlaka al-arabia Saudia, Allah ilinde. Daulatun salafia, ni nchi ya kisalafi. Wa da'watuha da'watun salafia, na dawa yake ni dawa ya kisalafi. Kama nassa ala dhalika muassisuha almalik Abdul Aziz ibn Abdurrahman Al Saudi rahimahullah, kama alivyoeleza maneno hayo muasisi wa daula hii Al-Malik Abdul Aziz ibn Abdurrahman ibn Faisal Al Saudi rahimahullah, haithu qala fi khitabihi, pale aliposema katika mazungumzo yake, alladhi alqahu fi haji am, ambayo aliyasema katika hija ya mwaka 1365, innani rajulun salafiyun, alisema maneno haya Al-Malik Abdul Aziz, hakika mimi ni mtu ambaye ni salafi, wa aqidatihi as-salafiyya, na itikadi yangu ni itikadi ya kisalafi, allati amshi bimiqtadaha ala alkitabi was sunna, itikadi ambayo ninaendana nayo sambamba kwa kitabu na sunna. Wa qala fi alkhitabi nafsi, na akasema katika mazungumzo hayo hayo, yaquluna innana wahabiyya, wanasema hawa wapinzani wetu kwamba sisi ni wahabi. Wal haqiqatu, na uhakika, innana salafiyun, hakika sisi ni masalafi, muhafidhuna ala dinina, ambao tunahifadhi dini yetu, wanatabi kitaba Allahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, na tunafuata kitabu cha Allah na sunna za mtume wake. Walaisa bainana wa bainal muslimina illa kitaba Allahi wa sunnati rasulihi, na hakuna baina yetu na waislamu wenzetu isipokuwa kitakachotukusanya sisi ni kitabu cha Allah na sunna za mtume wake, sala na salamu ziwe juu yake. Almasdar almushaf was-sayf. Falmamlakatu qamat ala alislam alhaq, nchi ya Saudia imesimama kwa Uislamu wa haki, almabniyun ala kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, Uislamu uliojengeka kwenye kitabu cha Allah na sunna za mtume wake, wifqa fahmi salafil umma, wifqa fahmi salafil umma, kwa ufahamu wa wema wa umma huu. Walidha ittasamat siyasatuha bilhikmati wal adl, na kwa sababu hiyo imedhihiri siasa ya nchi ya Saudia kwa hikma na uadilifu, watasamuhu ma'a almadhahib alfiqhiyyah almu'tabara, na kusameheana pamoja na madhehebu ya kifikhi yenye kuzingatiwa. Maana madhehebu ya kifikhi yenye kuzingatiwa yanazingatiwa katika nchi ile na yanafanya kazi. Wa binaan ala hadha, na kwa kuzingatia hili, fa inna tullaba kulliyati shari'ati fil mamlakati al-arabiyya, hakika wanafunzi wa kulliyati sharia wa vyuo vikuu katika kitivo cha sheria katika nchi ya Saudia, yadrusuna fiqha al-a'immati al-arba'a, wanajifunza fiqhi ya maimamu wanne, Abi Hanifata wa Malik wa Shafi wa Ahmad, ambayo ni fiqhi ya Abi Hanifa na Malik na Shafi na Ahmad, na mimi ni mmoja katika hao ambao tulikuwa tunasoma kitabu Bidayatul Mujtahid wa Nihayatu Al-Muqtasid, ambaye humo anaeleza masala zilizokuwa zimeelezewa kitofauti, pamoja na kwamba mtunzi wake ni ala madhhab Maliki, lakini kitabu chake kinaelezea khilafu za madhahibu al-arba. Yaqulu al-Malik Abdul Aziz rahimahullah, walladhi namshi alayhi wa tariqu salaf salih, na njia ambayo tunaoifuata sisi ni njia ya wema waliotangulia. Wala nukaffiru ahadan, wala hatumkufurishi yoyote, illa man kaffarahu Allah wa rasuluhu, isipokuwa yule ambaye Allah amemkufurisha na mtume wake. Walaisa min madhhabin siwa madhhabi salafi salih, na wala hakuna katika madhehebu jambo hili isipokuwa jambo hili lipo katika madhhabu salafu salih. Wala nuayidu ba'd almadhahib ala ba'dihha, wala hatutilii mkazo na wala hatutilii nguvu madhehebu baadhi ya madhehebu kuliko madhehebu zingine. Fa Abu Hanifata wa Malik wa Shafi wa Ibn Hanbal aimmatuna, wazi, wote hawa wanne ni maimamu wetu. Intaha kalamu hadha al-imam rahimahullah, intaha kalamu hadha al-imam rahimahullah, wa huwa kalamun nafisun yumathilu al-ma'na as-sahih lis-salafiyya.
Nayo ni maneno mazuri ambayo yanayoleta maana sahihi ya salafia, alladhi huwa almaana sahihu lilislam, ambayo ndiyo maana sahihi ya Uislam. Naktafi bihadha alqadr, wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.